Ambapo leo kuna kimvua mvua kwa mbali, ukiona hali kama hiyo unakumbuka kitu gani?
Mimi nakumbuka kwamba they said that we are not go to score them when it is raining, but it rained and we scored them, and still today it has rained, but someone has volunteered himself or herself to move from his home place and come to take just a soup, to take soup. You know, at your home place you can even buy the soup and eat, but it was raining. People, they have come while it is raining to come and take the soup. So it's very interesting. Young Africans hatunaga jambo dogo. Mimi nikiwaambia mnakataa, as we are the big team.
Kwa mfano matokeo yangekuwa yamegeuka, ingekuwa kwa nyinyi tano ndio zingewageukia nyie, kocha angekuwa na hali kama aliyokuwa nao Robertinho sasa hivi?
Sikia, hapana, kwa sababu tuliwahi kufungwa na tulifungwa kipindi cha Nabi. Unajua sisi Young Africans tulikuwa kwenye kipindi ambacho ni kigumu, kimeflop. Ndio tukamwita kocha Nabi, almost akakitengeneza kikosi tukachukua taji. Mbona alikuwa hapati matokeo mazuri kipindi ameanza, na tulikuwa hatujawahi kumfukuza. Tukampa muda, tukachukua NBC mara mbili, Trembo tukachukua mara mbili, tukachukua makombe yote matatu mfululizo, Trembo trophies tukachukua. Still sasa hata ingetokea huyu amefungwa, it's a matter of time. Mbona amefungwa Mkwakwani Tanga? Hatuja mnanili, si ndio ulikuwa mwanzo wako wa kutuonyesha kwamba he should offer the good thing. Tungemfukuza hapa tukasema tumeshindwa kuchukua Community Shield, we should chase him. But hapana, as we are tolerant, tusingeita mapresi kama mashabiki wa Simba ambao hawana akili wanaita press wanaanza kuwasema wachezaji wao. No, as we are educated people. When come supporters of Young Africans are educated kuanzia uongozi wa juu mpaka mashabiki. Huwezi kukuta wanabwabaja bwabaja ovyo. Yani lazima wao wana point, wao wana view. Yeah, that's why hujaona tunaita mapresi ya ajabu. That's why huoni tunamlalamikia Engineer Hersi kama wanavyowalalamikia Try Again na Mangungu. Sisi tunamheshimu Engineer Hersi kwa sababu uongozi wake ana kasmati, I can say.
Bwana Lina, Madam Lina, all in all kuhusu Young Africa kwa sasa hivi na tunapoelekea, shaba yenu ni kitu gani kwa sasa hivi cha kumalizia?
As we are, by this moment we are focusing of taking the NBC Premier League and we are focusing at the CAF Champions League. Yani tukishavuka group stage, mimi utakuja kuniuliza kwamba Yanga itafika wapi. Tukishatoka group stage, njoo niulize mimi nitakupa jibu ambalo ni sahihi kwamba Yanga kwenye mashindano ya CAF Champions League itafika wapi.
Na mnaelekea kwenye tuzo sasa, mmechaguliwa tuzo kama nyinyi ni club bingwa ambayo inatokea Tanzania. Wewe unahisi CAF wameona nini zaidi kutokana na AFL walishiriki Simba Sport Club, tulitegemea wao ndo labda watashiriki kwenye hiyo tuzo, lakini mwisho siku Simba hawajashiriki, nyinyi ndio mmetokea kuwania hiyo tuzo.
Sio tuzo tu, tumewania DGR yumo mule na klabu yetu ipo. Kwa hiyo mimi I should convince Young Africans wapige kura kwa wingi ili klabu yetu iweze kushinda. Maana tukiamua jambo letu waga halitushindi. Yaani cha kufanya unapiga kura hata kama wewe sio mwanachama, yaani piga kura hata kama wewe ni yani uelewi. Yaani piga kura ukiomba, yani mvalishe hata mtu jezi mwingine apige kura ili tuchukue hii award.
Bwana huyo ni Lina anasema ili tuchukue awards, piga kula kwa wingi zaidi, piga kula kwa wingi zaidi ili hiyo award tuchukue. Hii ni Mashwishwi TV kutokea hapa Jangwani, makao makuu. Tunazungumza na baadhi ya mashabiki wa Young Africa na mashabiki wa tofauti tofauti wengine ambao wamefika maeneo haya kujinasibu katika timu yao, chama lao kubwa kabisa la Young Africa, ambapo leo supu imetafunwa, supu imeliwa, au sio bwana? Na watu wa Simba pia tumewaona wakitafuna supu kwa ukali zaidi, kwa balaa zaidi, kwa noma zaidi. Faza huyo hapo. Faza, umeshiba lakini? Umeshiba?
Ukishiba utakuwa unaharibu vitamini vya ufahamu.
Eh bwana, ukishiba
Utakuwa unaharibu vitamini vya ufahamu.
Sababu yake nini hapo?
Matokeo unalipekea tumbo matatizo.
Oh, Yanga sasa hivi inafanya vizuri kwa sababu nao pia hawashibi kama inavyotakiwa.
Hii Ukishiba sana inaitwa kuvembewa. Leo tumepata supu ambayo iko kwenye kipimo sahihi, ili usije ukafilisika mawazo, maana kila wakati wote utakuwa unacheua.
Faza, Simba Sport Club nao walishawafungaga goli 6-0, wakaja wakafunga goli 5-0. Kitu kama hichi hakijawahi kutokea kwa ufahamu wako na kumbukumbu zako, nao hawajawahi kufanya shughuli kama hii?
Sijawahi kuona wakifanya shukurani kama hii, hawajawahi kuona haya.
Hawajawahi kuona wakifanya shughuli kama hii. Na ndio maana nao baadhi wamekuja leo hapa, wamekuja kuangalia
Kushuhudia, kuja kuangalia, kushuhudia ni jambo la maana kuliko kusoma kitabu.
ni jambo la maana kuliko kusoma kitabu.
Yeah.
Furaha yako hii unaona itakuwa endelevu, unaona katikati itakuja kutibuliwa?
Swala la kutibuliwa halipo, hatuna nguvu ya soda,
Hamna nguvu ya soda.
hamna nguvu ya soda.
Na inasemekana Rais Engineer Hersi katoa chapati 5,000. Chapati 5,000 ni nyingi sana.
Wewe kwa upande wako hujabeba hata moja kumpelekea bibi nyumbani?
Hapana, sharti na utaratibu ni hapa hapa kama tulivyomaliza 5 siku hiyo hiyo, na hata mvua imesherekea.
Mvua imenyesha Jumapili ya tarehe 5 na mvua imenyesha leo pia.
Ndio baraka za Yanga hizo.
Siku ya kula ng'ombe. Bwana hatari sana. Mzee wangu kaongea maneno fulani ya kujinasibu na Young Africa, ambapo leo hapa makao makuu ya Yanga watu wanakula supu, watu wamekula supu, watu wameshiba, wametoka vizuri kabisa. Tabulele wanasema. Tabulele ya. Tabulele ya. Bwana furaha yenu isije karibika mbele huko.
Hapana, yani leo ni mwendo wa supu, leo supu supu supu. Watu tumebeba chapati zetu 5, mandazi 5. Yani leo ni siku ya furaha.
Kwa nini mmebeba vitu vitano vitano wazee?
Kwa sababu wamechinja ng'ombe watano na Na goli 5.
Na nyinyi mmeshinda goli 5. Lakini 5 kwa moja sasa tafsiri yake kama 4 bila.
Hapana, hizo 5 hizo zinawahusu.
5 kama 5.
5 kama 5.
Bwana wananchi hao, wananchi wamefurahi sana, wananchi wa hapa maeneo ya Jangwani, mtaa wa Jangwani na Twiga. Bwana shukrani sana. Hii ni Mashwishu MTV kubwa kabisa Tanzania. Bado tunazidi kuzungumza na baadhi ya wananchi.